Nilikuwa nawaelekeza ndugu zangu wa Yanga namna gani ya kuskani, maana wao ndo wambea, wanataka kujua namna gani jezi inaskaniwa. Hawajui kwa sababu hivi vitu ni vigeni nchini, lazima wakili hivyo. Kwa hiyo unaweza uka download kitu kama hichi hapa kwenye simu. Hichi hapa kinaitwa barcode scan. Hii hapa unaona kuna vitu viwili, unaweza uka download kitu kama hichi kinaitwa barcode scan. Umeona hapa ndo eneo la kuscan hapa, unaweza ukaweka sasa ndo jezi yako. Umeona hapa ina search hapa, unaweza ukaweka hiyo ukatafuta ile sehemu ya kuscan ambayo ni hii hapa inang'aa hii, ukageuza kwa hapa, ukiskani kwa hii barcode inapiga nani, ina sense kama hivi ambavyo unaona, ina sense kama hivi. Hii inakwambia tu kwa ishara tip, alafu inapiga tick, alafu inakwambia original. Pia kwa wale ambao wenye viswaswadu, visimu vidogo vidogo, yani nikimaanisha Infinix, Tecno, zile simu ambazo sio simu zenye nani sana, unatafuta tu kama kawaida kwenye Google. Ehe, unatafuta Google hii hapa kama kawaida Google, unaingia hapa pembeni hapa kwenye hichi kamera cha Google hapa, unakigusa hivi, ambayo itakuletea hii hapa skana ya Google hii hapa, unatumia pia hapa, maana watu hawajui namna ya kuscan, vitu ni vigeni hivi. Ehe, unakitafuta hichi kibarcode kupitia Google, unakisogeza hapa katikati ya hii kamera, kina search. Kina search hapa. Ikisha search inakuletea details zote. Scan tu hapa Google kama unavyoona, hii hapa inakuonyeshea hapa, hii hapa nadhani Diadora unaona hapa mwenyewe website yake hii hapa. Hapa juu nadhani unaona vizuri hapa Diadora, unakaona kale ka alama ka Diadora, nadhani hapo inaonyesha na maelekezo yake yote, kampuni ya wapi, makao yake makuu kwa Afrika ni hapa, ni South Africa. Hii hapa nadhani unaona kama ambavyo unaona Diadora hii hapa, ndo mambo ya kuskani. Ukiskani jezi za Yanga pia inakuonyesha skana haina ubaya, pia inakuonyesha, lakini soma mwenyewe. Mimi sitaki kuambia usio kusema natukana. Kitu hicho hapo Diadora Betway.